Flyover ya Uhasibu.
Ni Uhamiaji. The next station is Uhamiaji.
Ya Tanzania ya Kigamboni.
Ambapo tulikuja tukasimama siku ile.
Eh.
Huko ni kuelekea Uwanja wa Taifa. Barabara hii. Uwanja wa Taifa. Barabara hii ni wapi inaitwa? Ya Mbagala nini Bandari Kavu. Kunyooka huku kariakoo. Bandari Kavu. Kunyoosha huku kariakoo.
Kituo kinachofuata ni Jitegemee. The next station is Jitegemee.
Hapa kwenda kliniki Muhimbili. Mwendo kasi kweli.
Kituo kinachofuata ni Jitegemee.
Oh, hawezi kuzaa mtoto. Sasa tulianza.
The next station is Jitegemee.
Jitegemee. Hapa ni pana shule ya Jitegemee, si ndio? Hizi ni kota. Kota za wapi hizi?
Kituo kinachofuata ni Polisi Ufundi.
Yaani Jitegemee na kwenye kota.
The next station is Polisi Ufundi.
Hizi ni kota za Jitegemee au kota za nini?
Kituo kinachofuata ni Polisi Ufundi. The next station is Polisi Ufundi.
Polisi Ufundi. Hapa ni moja kwa moja kuelekea gerezani au kariakoo ukiwa ndani ya mwendokasi.
Kituo kinachofuata ni African Mivinjeni.
Unaona pale ni Ufundi Driving School, kituo kilichosajiliwa.
The next station is African Mivinjeni.
Ni usafiri wa mwendokasi kuelekea kariakoo kwa kupitia mwendokasi.
Naona mbona kimya? Haya.
Kituo kinachofuata ni African Mivinjeni. The next station is African Mivinjeni.
Muziki wake ni Carpenter, David Whiskey.
Kituo kinachofuata ni Bendera Tatu. The next station is Bendera Tatu.
Kutoka Mbagala na mwendokasi kuelekea gerezani kwa kutumia usafiri wa mwendokasi, Dar es Salaam, Tanzania.
David Okapi anajibu kwamba ni mmoja kati ya wanamuziki ambao kwa sasa ameita na
Kituo kinachofuata ni Bendera Tatu. The next station is Bendera Tatu.
Bendera tatu sema inamaanisha nini? Bendera za nchi tatu au ni bendera tatu?
Milioni 1 pale
Inawezekana.
kwa sababu amekuwa akiwa na matoka
Inawezekana. Na unajua YouTube ina mambo mengi na nitaanza na hili. Justin Bieber akatumia YouTube.
Wanakupaga majina ya watu alimaarufu ya mtu fulani.
Ah,
Kituo kinachofuata ni Bandari.
okay.
The next station is Bandari. Kwa sababu kuna ile namna ya namna kuchukuliwa.